Amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye muumba wetu anayetulea, anatujalia tunalala, tunaamka, tunafanya shughuli zetu za kila siku, ikiwa hii ni fursa kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na ametuleta katika hii dunia yake ambayo lao kama si yeye Mwenyezi Mungu basi hakuna mtu angetambua kwamba kungekuwa na mtu fulani na mtu fulani. Lakini hii ni neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio ujanja wako wala wangu kwamba ulikuja mwenyewe hapa duniani kwa mipango yako, sio hivyo. Na mwanadamu lazima pia ajue ya kwamba baada ya kuletwa hapa duniani ataishi kwa muda tu, alafu baadaye atapotea, awe hayupo tena katika hii dunia, kama vile walivyopotea wenzetu, hawapo. Ukifika ni kuonyeshwa kaburi tu, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, huyu alikufa mwaka 80, huyu alikufa mwaka 72, huyu alikufa mwaka 40. Tunaonyeshwa makaburi tu, mifano tunapita tunawaona. Kwa hivyo hata wewe nawe mfano ni ule ule. Mwenzako alikaa hapa akafanya mambo yake mazuri, mabaya, ya ovyo ovyo, akajifikiria labda hata kufa, ndiye yule pale alizikwa, na ulikwenda ukampeleka mwenyewe na ukamzika mwenyewe. Hivi sasa aliyebakia next ni wewe. Kwa hivyo tuna lazima tufahamu hakuna ujanja hapa. Ndugu yangu, dunia hii haina ujanja. Kuna wajanja ambao walikuwepo na wakapotea. Kulikuwa na mabama ambao wakikotesha kidole siku hiyo hiyo kichwa kitauma na ukifanya mchezo uondoke. Lakini mabama hayo saizi yako wapi? Yako chini ya ardhi na wamenyamazishwa hapo, hawatatoka hata siku moja. Kwa hivyo sisi nasi tuna mifano mingi sana. So, kwa hivyo wewe Muislamu ukianza vitu vyako vya maajabu ajabu, jua wewe waanza, kuna mwenzako alirudi na hata hatajwi tena. Kwa hivyo kilichobakia ni kwamba tumepata mifano mizuri ya wenzetu namna walivyoishi. Leo wakitajwa radhiallahu anhu, radhiallahu anhu, wakina mama na wakina Khadija na wakina mama Aisha radhiallahu anha, ni kwamba walikubali na wakafanya mazuri. Mimi na wewe ndio bado hatujakubali, na ndio maana ukaona hii vurumai zisizoishi ni kwa sababu wewe hujakubali, si kwamba sisi hatujakubali. Ni wewe ama ni mimi sijakubali. Ndio shida zote hizi unazoziona ni kwamba wewe uko tayari, mimi siko tayari. Wenzetu waliokuwa tayari walitajwa katika vitabu kwa sifa nzuri. Kwa hivyo huu mfano usifikirie labda ukifanya jambo wafanyia mtu mwingine, ukifanya jambo wafanyia mtu mwingine. Hata jambo lolote unalolifanya, jua wewe mwenyewe ndiwe ambaye utakwenda pambana na hali yako, na ndio utaulizwa kuhusu jambo hilo, na ndio utaulizwa kila kitu siku ya Kiyama, kila kitu ulichokifanya katika hii dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi kwangu ninatoa shukurani kwa ndugu zetu walioitikia mwito, mkaja hapa Koma na Zilale, mkachukua gharama zenu tangu juzi mpaka saa hizi ndio mnarudi majumbani. Sisi kwetu ni kuwaombea kila la kheri tu kwamba mrudi salama, na vile vile tusemeni insha Allah kama vile tunavyokumbushwa kwamba ushatia tayari nia na tiki kwamba huo muhadhara unaokuja mimi niko, hata ukafa sasa hivi uandikiwe thawabu za muhadhara unaofuatia, kwa sababu sisi shida yetu ni hiyo tu. Utaenda hapa tenda kwambira ncherefikiria, ukifa sasa hivi unakuwa absent kule, hujaenda. Lakini waonaje wewe useme mimi nitaenda hata nikafa leo, nafsi yangu itakuwa huko? Basi wewe tayari umewasilisha application yako huko na umesajiliwa. Leo sisi hatusemi inshallah, ni ndalola tu ndalola. Ndio maana ukaona kila siku volume ya shuka chini, kwa sababu hatutiinia kufanya kitu kile cha baadaye, bali tuko pale pale tu kila siku. Haya ndio matatizo. Mimi nimetoa mfano, tukipita pale kwenye mikosharina pale kuna makaburi pale, wakina mama.
Wazee wako pale. Uchifika dzuwa rinapiga wabo ndani, kanda tuluka ratu illa an yasha Allah, mpaka Mwenyezi Mungu mwenye atake. Sasa sisi leo tunaanza ujanja huu, ujanja utafaidisha nini? Shekhe, utabaki na ujanja wako nundafana ujanjao nukafufulwe na janja na uone mambo majanja majanja, kwa sababu hapa hakuna ujanja hapa. Wa inna alaikum lahafidhina. Haya, si Mungu aliondoa ujanja hapa? Wa inna alaikum lahafidhina, Mwenyezi Mungu anasema hakika mko nao wenye kuhifadhi mambo yenu. Baba ndio mwanadamu wa malo janjao, kirama katibina, watukufu tena wenye kuandika. Kulirani kuna rakib, kuno kuna atid, anaandika mambogo. Mwanadamu kano janja hana hana. Yaalamuna ma tafaluna, Mungu anawasifu, anajua hayo myafanyayo, bimaana mnarekodiwa. Chichi kawa baba chikarekodiwa chichi o malaika osi baada ya baba baada ya dua anabya akaseme cheba na fulani cheba na fulani cheba na fulani cheba na fulani, bimaana kimerekodiwa hiki kikao, na siku ya kiyama utafufuliwa kwenye kikao hiki. Shekhe, umekaa sasa. Swali ni wahudhuria vikao vingapi vya kheri vya malaika za vino? Wahudhuria mara ngapi? Unafikiria watu ni mchezo? Na ndio maana uko tu andika eza kama china harusi chiba nini mpaka matsereni ompao wa harusi yoyo si ndio bano mwa lubamba nkukankweza atwachacheza baba oenya mwa lubamba mache anaria mbuzi mbili, oenya mwa lubamba mache ana mbuzi mbili oenye zajeni. Lakini angalia kikao cha kheri, ye mtu anabia kishakika mikono nyuma tafini, anabia kapiga shoti ama msikitini pia kamaka roho zulu zulu ayo masere gangu gana ngobila. Haya sasa makosa shekhe, tunakosa sasa kikao. Weni nataka nikuulize Muislamu, ni kikao gani kinahudhuria malaika? Cha kheri. Allahu akbar, ni kikao cha kheri. Pigani mdundiko wenu, katani disco renu, kaweza malaika waratu, isipokuwa naandikao madhambi tuko kaendako. Lakini angalia kikao hiki kimesifua Mtume mwenyewe akatamka kwamba uzungukwa ni malaika pale walipokaa, alafu kuna sakina inaletwa. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi lmuminin, yuye ambaye hangudzuzia baba achuka baba, kuna mtu katika nafsi ye, ndani ya roho ye kuna kitu amepata, kuna kitu amepata. Sasa kutoka siku hiyo Ijumaa mpaka leo naenda nyumbani, shekhe, kuna kitu umepata. Sasa hiki kitu, kuna vikao shekhe kitakwenda onyeshwa. Rama uko pale, Bunda yuko pale. Sasa Sheikh Rama utajiuliza kala vino vikao tena vinyendeka mara 4,000 za ya yangu ambaso Qur'ani mara 4,000. Allahu akbar. Ndugu zangu, amba sisi unapotezani na kuna ramajabu katika gano matendo bafikila mwenga nabya karibiwe bidiye. Sasa mino amisi bidii yangu naendaze wemyangu nawe bidii yo ndani ya Uislamu waendaze. Giga ndigo maswali uchuka niba batazuzeni amba kuratu mavimuto yariwa bidii ye. Allahu akbar. Unaambiwa kuna mmoja pepo yake itakuwa daraja ya chini, kuna mwingine pepo yake sijui itakuwa wapi, kuna mwingine ni Firdausi nuzula, pamoja na Abubakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Jaafar ibn Abi Talib, Hamza ibn Abi Talib, wakina Bilal bin Rabah. Kodango ghorofa ya mwisho iko. Ukifika kukoto mwenye una haya zuze we vyorivyo nayo tabiayo unavyokala na Abubakar usoko usumuke mkono. Juhudi yo nini? Juhudi yangu mimi Hamisi madrasa ife, juhudi yangu mimi Hamisi mwalimu auke, juhudi yangu mimi Hamisi nyingwa shekhe afe, juhudi yangu mimi Hamisi kabasongwa baba chikamamwi kamdana ndikadzina kabasongwa baba, ndiyo bidii yangu vivi mimi. Msikiti ukafa chisa mimi, mwalimu wauka chisa mimi, atukapata na mtaani chisa mimi. Una vya kheri yani we mbele ya Mulungu nukahe weni we? That is the question. Mukahe weni Aislamu apigana chisanuwe, Aislamu akarija akazirana tse chisanuwe. Unataka ukwambuke kwa Mlungu akakone uso kwa uso, ana furaha gani na uwe? Ino mbidi yangu mimi Hamisi na uwe msena wangu.
Zino bidii zehu zino zikunula Uislamu mtani ama Uislamu kafa chisanuwe? That is the question. Sasa chikama ano Bilali bin Rabah agurutwa na bosi, kisha kunanamba ahadu, ahadu, Mwenyezi Mungu ni we mwenga, mino tayari nife, lakini la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mpaka Abubakar Siddiq anamwona Bilali akagobolwa mongo, anamuuza, kwani uwe jamaa yuno mbona unamtesa vino? Neza nkamkombowa yuno. Anamwamba, haya, kombowa chomo tayari. Abubakar Siddiq akatoa madirham, akatoa. Bilali, kum, kum ya Bilali, enuka Bilali, twende kwa Mtume. Bilali yuyu anabia mongo do na kokoto. Kisha anaburutwa batu bana joto, vidziweni, mwiri chuma, kana shati, kana vesti, tano mongo na mawe. Kama nuwewe, che wahendazi? Hino dhiki hino ambayo Bilali weipata, kama nuwe na mimi msena wa Hamisi, sisi ambao maroho gehu ga kakasi, kautaki dini, kautaki Uislamu uenderere. Ye che wakatamko wakabihari, siche woya kwa fifuduni. Siche woya kwa fifuduni. Lakini bamwenga na mgobolo wosi, akanyamala. Kana gomba ranji na ati maji, maji ni ahad, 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 akendwa dola na burutwa. Ahad, yani Mulungu ni we mwenga, Mulungu ni mwenga, Mulungu anatangaza Mulungu. Mongo do, damu hizo chifika magandaula, magandaula ga mongo. Anagobolwa na mawe tu. Lakini anatamka ahad, ahad, ahad. Kuna digo, kuna mzee mwenga wakweza achamba, tawiva umsikiti, wamba vimuka mnambirire. Kawiva umtamayo wangu afufuke. Anabia peponi yuno. Yo nyumba ba ya Mulungu na namba kawiva, wallahi chana hapa. Wallahi tawiva munimanya kala nafirwa fulani. Vano vapimba viroho ya chuma. Tachila fya tahiyatu kesira, ndenda yo. Yo tahiyatu pia kamala. Babakari, takaenda. Mana nchuma. Subhanallah. Sasa mimi ndio nakutolea mfano. Chikama we msena wangu uvivyo, mimi Hamisi ni vivyo. Sasa na uke nina swali, dze, hundapata ama unavyo kende sikira tu? Wayujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, wanaopigania dini ya Allah kwa mali zao na nafsi zao wewe wao wenyewe. Sasa ndugu zangu, tunamaliza tu kwamba shukurani kwa wageni, halafu pili, ninawapa hongera wenyeji kwa katika sehemu hii ya Komana Zilale, kwa sababu ndio walitoa michango yao. Wallahi walitoa michango yao, si urongo. Kusisi kujiandaa katika shughuli hii, waliotoa michango yao kama sote tulitoa, akina mama kabisa wakatoa fungu lao, na kwa kusema kweli, hii shughuli imeisha na hakutakuwa na deni kwa mtu kwa sababu ya michango yenu mlitoa. Sasa, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sasa mimi kwangu ni kuomba tu, jameni, kama si sasa, ni sasa hivi tutaenda tukajoin pale kaburini, na ndio maana ukipita pale inatakikana usalimia, "Assalamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minat wa inna insha Allah bikum lahiqun, wa inna insha Allah." Unapiga join ba, unapiga pale, alafu unaandikwa followers. Assalamu alaikum, nimesimama pambezoni. Assalamu alaikum, kina Abubakar. Mkiwa asubuhi mnapita pale kwa mzee Mwamleu, mkasa mwanawe, bibi ya Lukumani na wale wengine. Simama pale utoe hii dua. Assalamu alaikum ya ahla diyar min almu'minina walmu'minati wa inna insha Allah, ba join. Alafu panakuja maandishi followers 2.1K, yani ukafika wa milioni 50 wo bundini, maiti ambaye anda join. Alafu unasema, "Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihim wa in kana," omba tena uwe serious, tachija shopo kwamba unda join anytime there. Wewe mbona chisubona zehepa? Tisha, goma bugo guriga na tishira. Unahepa na unatunga njirayo. Wewe utaenda wapi? Si kesho ni hapo hapo. Waislamu, mimi kwangu ni kushukuru.
Mliochangia wenyewe wakoma na zilale mshachangia, na baada ya nyinyi kuwa tayari kuchangia, dawa imekwisha, muda wake haikuishi, si tushamaliza hizo siku, si ndio hivyo? Baada ya hapa si tunakunywa chai tuondoke, si shaisha wana huhu yoyosi wana watu pengine ndio daiwa, si ni nyinyi ndio mshasapoti? Basi katika tabia hiyo hiyo iwe hivyo. Kwa mwana mtu akazipana pesa zichalo akaunti kura zikatoa chiguniani iyo mtu lero unamweka na pesa ze kana pesa zikura tu KCB utasituluza milioni 2 hizi muno guniani unaweka mwikile kaburini anduzwa malaika ndamuba milioni 1 ye malaika ambaye aradza na rungu agombe naye amube 50,000. Geti ya mwanzo kula dzulu anaweka kalafye 200,000, geti ya biri mbingu ya biri akalafye nusu milioni, geti ya hahu alavye mpaka afike ko dzulu sina kahonge honge mwanjirani. Uliona mtu wewe amepewa amebandikwa noti zake anaenda akahonge malaika tadala Sha Islam shekhe wa jeneza namba Allahumma innahu nazala bika wa anta khairu manzuli fa asbaha fakira. Mbona natangazwa kala yuyu viva kakala mfukara yuyu sabiye milionea, mbona hivi bwana sala ya jeneza namba fa asbaha fakira, hiyo fukara umetoka wapi na huyo ni milionea? Mbona nambwa mfukara nikana tadala ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabik wakad ji'naka raghibina wa ilaika shufana. Sinokaza baba hunamtakia shufaa yuyu na uwe Mwenyezi Mungu ndio sameheye. Allahumma e Mola in kana muhsina, kama mwema yuyu mzidishire wemawe, unaenda ripotirwa afie mlungu kamanya wenda ripotirwa hiyo kama mwema mzidishire wemawe. Shekhe una nini muda huo? Ni lipi? Allahu akbar. Siku hiyo tu ni lipi mumekuwa fukara hiyo wahichi kama mwema. We mdomo wako suko nao, mtangazie Mungu, mimi ni mwema, ni mwema Mungu, maana nilifanya kadha kadha. Mbona unaenda ripotiwa ni watu ichikala yu mwema mzidishire wemawe na chikama muovu mushire maovu msamehe. Kwani Mungu hakuona? Kwani Mungu hajui? Mbona sisi tunamripoti kwamba ni fukara huyu na amekufa milionea, ng'ombe akasiricha, mbuzi akasiricha, punda nao, kila chitu, pesa mfogo, akafa kaunda, mbona fina akafala sanda na akadungwa pamba pulani akakala mnyonge akafungwa hata vimperemende ya tropical. Huyu mbona amekuwa hivi? Ni nini kimekuwa? Ndugu yangu, kumbuka hilo na ukumbukeni higo kwanza kabla koza ngukuenda gogemo. Tunamalizia, tunawashukuru wenyeji mliochangia, kama nilivyotangulia kusema, twachangirani, atapigana pigana, wazee wakatoa senti, wakina mama nao wakachanga, na mwisho shughuli hii kwa kusema kweli imeisha. Haisitatangazia Waislamu kwamba tufitideni. Baba viva na 2,000 jamani, kwa dukani zinatakwa. Nyinyi Waislamu ndio mshasapoti hii shughuli, na kwa kusema kweli imeisha vizuri. Mimi kwangu ni kusema alhamdulillah, kwa sababu saa hizi vile vitu vile viko hali leo tungeachiwa sisi wenyewe, angeachiwa mwalimu na kamati yake, wallahi kila mmoja angechangisha 5,000, kila mmoja angechangisha 5,000 ama chini kabisa, kila mmoja angetoa 3,000. Lakini angalia, shilingi 200 yule, shilingi 300 yule, shilingi 100 yule, shilingi 50 yule. Wallahi Waislamu mjue ya kwamba watu hufanya vitu wakaona ni kidogo, waona 100 ni ndogo, lakini watu 10 wakitoa mia mia inakuwa pesa ngapi? Inakuwa 1,000. Sasa wewe angalia hiyo 100 waiona ndogo, lakini wakijoini watu 10 katika hiyo hiyo wanatoa 1,000. Kwa hivyo hakuna kitu kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shida ni sisi tu. Sisi huwa tunapenda maisha sana, tunapenda mipango ya dunia. Mimi nataka nijenge nyumba yangu, mimi nganava nataka ngulie gari. Hivi sasa tunamaliza, kesho kutwa ni siasa. Kuna mwanasiasa ameweka milioni 5 kwa sababu ya siasa, ameweka milioni 7 kwa sababu ya siasa. Pale msikitini mwalimu wa madrasa aliondoka kwa mshahara, yeye ana milioni 6 ameziweka, aje agawanye gawanye bure tu mitaani kwa sababu yataka kutiliwa kura. Angalia Muislamu huyu leo anaweka budget ya siasa, haeki budget ya akhira. Unaona mtihani huu? Kuna seneta anataka useneta, anaweka budget lakini haweki budget ya akhira. Kwa hivyo hii ndio hatari, ndugu zangu Waislamu. Mimi kwangu ni kushukuru na kuwaombea ndugu zetu wageni waliokuja warudi salama, na sisi nasi tuliobakia tuweni salama na tuwekeni azma.
Mkao unaokuja, Mungu akijalia, tutatembelea wenzetu kule Vinyunduni tarehe 10 mwezi wa 7, tarehe 10 itakuwa ni wiki ya pili hiyo Ijumaa. Ijumaa ya mwanzo itakuwa tarehe 3. Ijumaa ya pili itakuwa tarehe 10. Tutaenda Vinyunduni. Kule Vinyunduni tulienda tukafanya dawa, tukasilimisha mama. Tulisilimisha mama pale Vinyunduni. Mama akaletwa pale ni mumewe, tukamsilimisha pale. Akaja na mwanawe, akanipa, akakata pingu zao pale, wakazikata wakanipa. Mkono wangu wote la sio pingu zao. Alafu akasema, haya Amiri, hizi pingu hizi na enzo zote. Kala kana rohora woga china mwamba kaoche mwenye. Lakini na mwamba hare bana ya blue, bana ya nyugo ya makonje, bana ya katani, wete sido kopesi. Kile kisichana chake kilikuwa na kijipingu cha ninginia. Yule mama akakikata mwenyewe. Anamwambia njoo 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 hapa. Akichidosa pa, yule msichana akachituka, anamwamba a si mkufu hinyu, hii ni pingu na nushirikina. Kwanzira rero mino vivi ni Muislamu, kwanzira rero sivala pingu kahiri wala sindakwenda makayambani. Kwanzira rero mwanangu ndakakugurire mkufu uno si mkufu mpingu. Mama nagomba na mwanawe achidosa da ila pingu achiniwa. Nichigwira mkononi pingu simanya ngavi, nchifukula ratu jiko wa wakajitwa sima bana moho bana makala manji, nchipata chishimo zo pingu na wa baratu nchifukia tifu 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 tifu. Huyu mama baadaye sasa, huyu mzee akaja akapata mtihani wa maradhi, akagonjeka sana mume kana kwamba amepayuka mwendo wazimu mfano baadaye. Alafu sasa sisi Waislamu shida yetu kahulola mkongo sinovya mazishini. Samba mino Waislamu anje barichileweka bamani. Haya nambwa Amiri Mwamtenda kafa mazishini zo saa 7 zewone pikipiki za nyaka zina madigadi. Zewone pikipiki kwanzira kwa Matondo mpaka kwa Bakari Yuwa. Vigari yewa Bakari Yuwa mpaka muhala kale kotosha. Atwakedzalo la Hamisi. Na wakala mkongo mwezi mzima kabadzereta moto. Hivi ndivyo rivyo sino. Vivi sambi ya Islamu avivyo. Marosikira kayamba waka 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 mchana gom avinshehe yembona na bungwa wawiho chimlola. Wawiho chimlola. Niye na mchewe ligunzu mchetwa burute digosi maristangi. Ah, basi weka tu hapo kwenye ukuta. Hawaya hawaya anastangi mlumewe. Wewe bara unanwa chai ya mazia atope dzamba ye mjiye mkongo ukala mukadze kabana. Lakini vivi sambi suna ambayo ehai ni ya mazishi vivi. Varedza pikipiki mpaka za jina zensi ratu za kuzingurumisha zenye zinanguruma na remote. Nimekuja kusindikiza rafiki yangu Hamisi. Huyu alikuwa best yangu sana. Vizuri sana huyu shekhe. Nilikuwa nampenda sana. Niko na clip yake kwenye simu. Ndio ndio kaloka saidiani. Ndio kaloka saidiani. Ndio Waislamu alivyo vivi sambi. Asikiza na mbwa wakagavusa go madzi. Ni mkongo iye tananaka kakucha. Iye na akaridhika eh. Haya wewe unasikiza sino. Unasikiza. Huu ndio Uislamu leo tuko nao. Je, ni huu? Nauliza Waislamu, ni huo? Aho baba vivi baba banatwa ang'angoni baba. Baba banatwa Gombato. Baba banatwa Sima ya Nkubi. Lakini launda uza Muislamu yeye si hano atwa Gombato kubi una Gombato na kumanya kwamba kwani Gombato nkubi. Na sisi tunahitajikiana tu, tujuane. Hivi wao wametoka Gombato wamekuja hapa, lengo ni nini? Kuja kujua Waislamu hapo Manazilani. Kuna Abubakari Mwangome atoka Gombato, kuna Abubakari huyu toka Gombato, kuna ndugu zetu wanatoka Mwangoni kule ndani, wakina Shekhe nini Saleh huko Mwangoni huko kwenye itikafu yao tabia kikuratu aya wewe kilo chifikano tsinzira ng'ombe au jamaa mnachaona tanaishi usana kangile dakaya asana ndetse tadzana enda amba cho chikosho na chitakayenye lakini kapya moga nacho. Oh. Yo chikosho zana na chivyasa kwa nyakalagisa lakini pya kana haya chapati uno kafune na maini na malaga yo chapati sahani tele sima kula bandari mbili sima ngapi mpaka ndio na hayo kama ya shekhe inshallah fatawakkal ala Allah na kwamba sawa. Ndugu zangu, watu hushindana kweli katika mambo, na Waislamu wameambiwa na Mungu washindane kabisa. Hiyo ni amri ya Mungu, shindaneni wenye kushindana, si ndio? Shindaneni wenye kushindana. Kwa hivyo hawana makosa. Hasiza ng'ombe kilo chifika itikafu yao hiyo huenda Disemba wakati uita wale, kwa sababu wanafanya kwa wakati zile za likizo. Huwa mara nyingi wanapenda zile holidays.
Wale hauenda Disemba hii tukaitwa hivi nakuitani kwenye akiba, huenda Disemba wale wakatuita haya Disemba chikamamba ini sibaka zangwefa abiye mwangoni na kari nyama shekhe byana chigongocho byana chigongocho nyani mkuti cha toothpick haya katsokoli nyama esh zetu kila mmoja hapa kushindana, tulitangaziwa Waislamu washindane kama na makosa kabisa kabana, tuliambiwa tushindane Waislamu. Mungu ametangaza ashindana yenye kushindana, bimaana msupe myao na wotsupe fu. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi na tunaomba tu Mungu atujalie tuwe hai siku hiyo, tuendeni vinyunduni kule. Kuna mtihani kule, hakuna Waislamu wengi ndugu yangu, kuna mtihani kwanza. Hivi sasa mimi nikapata kibarua cha kalambie mapema kwanzo, nikapige survey kwanzo, nibihe kabla ya wiki 2 zedzazo, nikapige survey na nimanye bana mwalimu ama tabana na kabana mwalimu ni anarie babo. Inshallah tutaenda pamoja kwa ndatia pikipiki, ndatia mafuhage pikipikini, kama kwenda lala tuakalala, lakini tukieleweke siku hiyo. Abubakar Jaja nilimwalati mapema, yu mzee enda kwamba wewe vyeo, huyu mzee hana shida huyu. Huyu mzee anagoza kufa tu hivi sasa, kana matatizo. Leo chimlungata kama mndani anasema kwamba mzee Abubakar nini amiri yule vyeo ndio maana kare una nongozi ndio ng'ombe hao kwanza. Yaani kuna watu ndugu yangu wamejisajili kabisa. Kwamba tunateseka. Huyu mzee mlungeta kama wale ni ng'ombe mzee Abubakar nimekuja. Twende Gulanze, nasikia kuna maneno. Oh, vivi kari. Naomba vivi kari. Una maana nasakare pikipiki na nongozi. Tabieta kuko msikiti ng'ombe iko pikipiki uswa sonyayo kwanza ndo au mwenye unayeta kuko. Yu mzee tana wasajili wa kitambo yuta nakoza siku. Ambaye akabaka na mada nsisi marani. Mtu yuya. Sisi bado tutauliza maswali, lakini kuna watu ndugu yangu walimalizana na hayo mambo. Kwa hivyo kwetu sisi ni kushukuru. Kwa hivyo mida ya vinyundu ni mapema, chikama si wiki yedzayo, yo wiki ya njinaji. Wale ambao watakuwa tayari bahikula abanju, hata shekhe zani huyu shekhe huyu nataka pia siku hiyo lao atakuwa hana dharura nyingi. Ambao wewe pikipiki anayo kutia fuha tu. Unamwehana mkono hiyo na viazi vinyundu. Si ni kwa ajili ya Mungu ndugu yangu. Kufika pale tutapiga survey tunaona bano baredzekama na chikama kabana mwalimu sino ucheza bano dzipangeze. Unaona kutapata hiyo changamoto kwamba je, kama hakuna mwalimu hapa sino natakana watu aidzetse wapi? Hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimeshukuru sana ndugu zangu, nimeshukuru sana. Na nilikuwa naomba mzee wa hapa yoyote yule, basi ni Rashidi, ni Burashi, Jumaa, yoyote alafu kalima ya shukra kama mwenyeji, alafu kalima ya shukra kama mwenyeji. Ino kalima ya shukra tu kushukuru ajeni yehu na sina shukuru. Toka hapo tunamaliza na dua inshallah. Haya tuone. Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Ama kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla ambaye ametuajalia katika jitimai hii ama kongamano hili ambalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amelikubali na likafika hapa kwetu Komanazilale. Komanazilale yetu hii ni jina ambalo tumeasisiwa na wazee wetu na lina maana pana, lakini maana pana hiyo si maana mbaya, ni maana nzuri, maana koma, yaani heri ziwe na utulivu. Kuna maana ya ndani, lakini kivyovyote ilikuwa inachangia heri. Maanake tulipowauliza wakubwa wetu wakasema kwamba kulikuwa kuna vita vinakuja kutoka njia ya Lungalunga kuja hivi, enzi hizo za nyuma. Nafikiri kuna ndugu zetu wamezikwa pale Mafumoni. Sasa ilikuwa ni vita hivyo, kwa Waarabu sijui akina nani wakaja wakazikwa pale Mafumoni, mpaka leo dalili zao ziko. Sasa wakati hivyo vita vyaja, wazee wetu wakakaa wakaomba vile walivyoomba wakati huo, ili kuwe na nini, kuwe na utulivu, hivyo vita visifike katika maeneo haya. Kwa hivyo kivyovyote vile walivyofanya, lakini ilikuwa wanaomba heri.
Na heri hii mpaka sasa ndio hii ambayo twaiona. Mimi nashukuru kwa, natoa shukurani kwa ndugu zetu ambao wameacha shughuli zao na wakaja katika kongamano hili. Kwa kweli ni kazi kubwa mtu kuacha kwake nyumbani na shughuli zake kusema naenda kwa hali fulani, na huko Kwale ambako kunaendewa si kwamba ni town, ni ndani ndani kama huku kwetu. Kwa hivyo hiyo ni shukrani kubwa sana, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atatufanya nini, atatupa malipo yake. Tunamuomba atupe jaza zake. Nashukuru kitu kimoja ambacho tunataka kukumbusha ni kwamba hii heri ya watu kuja kama hivi imetupa baraka katika kijiji chetu. Nakumbuka kulikuwa na msikiti mdogo sana hizo siku zetu za nyuma, kulikuwa na msikiti wa makuti mdogo ambao umejengwa na mwenyeji ambaye ni mwenye hii shamba, babangu mdogo anaitwa Mzee Hamisi Ngema. Yeye alikuja, sisi tumetokea sehemu za Puma tukahamia huku. Puma ni Kinango. Sasa alipokuja huku, yeye ndiye mtu wa mwanzo kujenga msikiti wake mdogo wa makuti. Huo msikiti wa makuti mpaka ndugu yangu Beyawa hapa, Suleiman Beyawa anaujua, kijisikiti kidogo kilikuwa pale mbele. Sasa hicho kisikiti Mungu akaleta maajabu yake. Sisi ilikuwa tuna nia tu wadogo, lakini tuna nia kwamba na sisi tupate misikiti mikubwa kama vile tunavyoiona sehemu mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta kheri yake. Siku moja kukaja na kundi linazunguka la ndugu zetu hawa Pakistani, Wahindi wanazunguka wengi, walikuwa wengi siku hiyo, walikuwa wanazunguka misikiti misikiti kwenye barabara. Walipofika pale junction wakauliza, huko hakuna misikiti ya ndani ndani? Wakaambiwa kuna msikiti hapo ndani, kijisikiti kidogo. Basi tayari kundi likaporomoka likaja. Wakati huo ulikuwa pia maji ni ya shida, ilikuwa ni ya mtoni. Wa asubuhi Wahindi wanateremka wenyewe waenda kuchota. Tukawaambia tuwape msaada wa kuwachotea maji, wasema "Ah, hapana, sisi tunafanya kazi yetu." Sasa Wahindi wanajibandika mitungi wakija katika hicho kisikiti kilikuwa hapo mbele. Sasa wakakaa hapo, Mungu akatuletea tuseme ni baraka zake. Usiku katika hiyo siku hiyo waliokuja, kukanyesha mvua nyingi sana, tena mvua kabisa, kama mvua ya gharika, mvua nyingi. Sasa sisi tuko majumbani, lakini ikabidi tutoke kule kwetu majumbani, maanake tunafikiria hao wageni wetu, kisikiti kidogo tena cha makuti na kinavuja na ni wengi. Sasa ikabidi tuje ili angalau tuwaambie, tuwapeleke katika hizi nyumba zetu kwenye mabaraza, maanake hawakubali kuingia kwenye nyumba ya mtu. Angalau tuweke kwenye, kuna ndugu yetu hapa, mkubwa wetu alikuwa na nyumba kidogo na sahali na baraza kubwa na ni ya bati. Tukawaambia badala ya kuwa mpate shida, hapa kuna korido kubwa, wengine waje huku. Wakasema hapana, sisi tuwaja wa Mwenyezi Mungu na tumekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa, na huo msikitini tayari umeingia maji, yaani mpaka unashangaa yale neti zao zile za kufanya kukunjua zile zimejaa maji, yaani mpaka unashindwa, si tutokeni na hapana, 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 hapana. Wengine wanajua kizungu kidogo, wengine hawajui kabisa. La, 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 la. Sasa tukawa na ule mshangao na wametota maji mpaka asubuhi, ikabidi sasa hakuna tena cha darasa wala jaula, ni kwa kufua nguo na kuanika. Lakini kuna mmoja ambaye alikuwa nafikiri anatoka hapo Mombasa, yeye akawa ana tafsiri mwenzake ambaye ametoka huko Pakistani, akawa anatoa hiyo tafsiri, akasema kwamba sisi vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa huu mtihani wake wa kutunyesha mvua, ina maana kwamba ni baraka. Wakati mwingine tukija tutakuja kuta msikiti mkubwa, sio tena huu. Mwenyezi Mungu ataleta msikiti wake mkubwa, ama kutakuwa na uwezo wa kujenga nyumba yake kubwa. Sasa hiyo naona ndio ilikuwa heri mpaka tulipoazimia kujenga huu msikiti, mara moja tukaweza kujenga na Mungu akatubariki kwa ile dua zao, ndio tukajaliwa kujenga huu msikiti huu. Na na imani kwamba vile ambavyo nyinyi wageni nanyi mmekuja kutoka sehemu mbalimbali, huende ikawa na nyinyi pia Mwenyezi Mungu twaomba atupe baraka kama zile tulizopewa na wale wenzetu wa kutoka nje tukajenga msikiti, na nyinyi nanyi tupate baraka zenu, ili angalau Mwenyezi Mungu atuinue kidini. Kwa hayo machache nasema wahadha, assalamu alaikum, jazakallahu kheri, karibuni na Mwenyezi Mungu awajalie mrudi salama wasalimini. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi inshallah tujizaishe kwa dua inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin habibina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ma ghafratuka wa dhunubana wa rahmatuka rja indana min al-amal. Allahumma ma ghafratuka wa dhunubana wa rahmatuka rja indana min al-amal. Allahumma surfa anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha qadir. Allahumma surfa anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kama tusamehe kwa yetu Rabbil alamin, najua tusajua Rabbil alamin, mapya na ya zamani Rabbil alamin, makubwa na madogo Rabbil alamin, tuliyofanya kwa siri na kwa dhahiri Rabbil alamin. Ya Allah, kama tusamehe Rabbil alamin, turehemu kama ulivyorehemu waliotangulia Rabbil alamin, tuhurumie e Mwenyezi Mungu Rabbil alamin, tukubali katika kazi hii Rabbil alamin, tujalie e Mwenyezi Mungu tuna huruma baina yetu Rabbil alamin, tutulie mahaba baina yetu Rabbil alamin, tutulie mahaba baina yetu Rabbil alamin, tujalie Mwenyezi Mungu tuwe wepesi wa kusameheana pale tunapokosana Rabbil alamin, kwa kuwa Mwenyezi Mungu msamehevu Rabbil alamin. Jalia e Mwenyezi Mungu sisi pia tuna usamehevu huo Rabbil alamin. Ya Allah, kama tuunganishe katika dunia hii Rabbil alamin, na tuunganishe akhera kama vile utakavyotuunganisha katika dunia hii Rabbil alamin. Tufanyie wepesi katika kazi yako Rabbil alamin. Ya Allah, kama tufanyie wepesi katika kazi yako Rabbil alamin, penye uzito ya Allah tujalie wepesi Rabbil alamin, penye mgogoro ya Rabbi kwamba tujalie suluhisho Rabbil alamin. Tujalie mahaba baina yetu Rabbil alamin, tupendane kwa ajili yako Rabbil alamin, tuje mbele yako Mwenyezi Mungu tuwe na mahaba baina yetu Rabbil alamin, tuwe miongoni ambao kwamba tutakuwa katika chini ya kivuli chako Rabbil alamin, kwa ajili ya mahaba tuliyopendana katika dunia ya Rabbil alamin. Ya Allah, kwamba Mwenyezi Mungu penye ushetani ya Rabbi kwamba paondoe Rabbil alamin, penye mvurugo wa kishetani ya Allah kwamba tuondoe Rabbil alamin, tukubali katika kazi hii Rabbil alamin. Tuomba Mwenyezi Mungu tudumishe katika kazi hii Rabbil alamin hadi mwisho wa pumzi yetu Rabbil alamin, tufe ndani ya kazi hii Rabbil alamin, kwa mapenzi yako ya Rabbil alamin, kwa huruma yako Rabbil alamin, kwa huruma yako Mwenyezi Mungu Rabbil alamin. Hakika msamaha wako Mwenyezi Mungu ni mpana zaidi kuliko madhambi yetu Rabbil alamin, na rehema zako Mwenyezi Mungu tunazihitaji zaidi kuliko vitendo vyetu Rabbil alamin. Tuhurumie ya Allah Rabbil alamin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah.